Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliyokuandalia hii leo. Rais mteule wa kikao cha 80 cha Umoja wa Mataifa aahidi kukuza amani na usalama duniani. China yazindua msafara mkubwa zaidi duniani wa malori ya umeme yanayoendesha shughuli migodini. Watumiaji wa simu za 5G China wafikia bilioni 1 na ushei. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jiunge nami Khamis Darwesh. Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amechaguliwa kuwa rais wa kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA, na ameahidi kusimamia kwa dhati ajenda ya amani na usalama duniani. Jacob Mogoa anaripoti.
Baerbock alipata kura 167 kati ya 188 zilizopigwa kwa njia ya siri katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, huku nchi 14 zikijizuia kupiga kura. Alimshinda mwanadiplomasia mwandamizi wa Ujerumani Helga Schmid. Ataanza rasmi kazi hiyo mwezi Septemba mwaka huu akichukua nafasi ya Philemon Yang wa Cameroon. Akihutubia Baraza Kuu baada ya ushindi wake, Baerbock aliahidi kuwa kiongozi mwenye usawa kwa nchi zote 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa.
It has a special role in the international order also for peace and security. And I've heard many, many voices also in my hearings here underlining that in these times the General Assembly plays a crucial role for peace and security. And this is why I underlined also in my introduction and the acceptance speech that I will follow this call from member states to work closely with the Security Council and the Peacebuilding Commission also on peace and security.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alimpongeza Baerbock na kusisitiza umuhimu wa uongozi wake katika nyakati hizi ngumu za mfumo wa pande nyingi. Pia alibainisha kuwa Baerbock ni mwanamke wa tano tu kuwahi kushinda wadhifa huo muhimu. Akijibu swali kutoka kwa mwandishi wa China Media Group, Baerbock alisema atashirikiana kwa karibu na Baraza la Usalama na Tume ya Ujenzi wa Amani ya Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha Baraza Kuu linatimiza wajibu wake katika kulinda amani duniani. Baerbock alisisitiza kuwa mpango wa baadaye wa Umoja wa Mataifa uliopitishwa Septemba mwaka jana utakuwa msingi muhimu wa kazi yake. Mpango huo unaelezea hatua 56 za kukabiliana na changamoto za dunia ikiwemo mizozo ya kivita, hatari ya vita ya nyuklia na tishio la akili bandia. Baerbock alihudumu kama waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani kuanzia Desemba mwaka 2021 hadi Mei mwaka huu. Ni mbunge wa bunge la Ujerumani tangu mwaka 2013 na aliwahi kuwa mwenyekiti mwenza wa chama cha Kijani kati ya 2018 hadi 2022. Alizaliwa mjini Hannover, Ujerumani mnamo Disemba 15 mwaka 1980. Ana shahada ya siasa kutoka chuo kikuu cha Hamburg na shahada ya uzamili ya sheria kutoka London School of Economics.
Sekta ya mawasiliano nchini China imeendelea kukua kwa kasi katika miezi minne ya mwanzo ya mwaka huu, ambapo idadi ya watumiaji wa simu za mkononi za 5G imepanda na kufika bilioni 1.081. Tom Wanjala na mengi zaidi.
Kuanzia mwezi Januari hadi Aprili mwaka huu, matumizi ya intaneti kupitia simu za mkononi yameendelea kukua kwa kasi, huku ujenzi wa miundombinu mipya ya habari kama vile 5G, mitandao ya kasi ya gigabiti na mtandao wa vitu IoT ukiendelea kwa kasi thabiti. Haya ni kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa Jumanne na Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari MIIT. Idadi ya watumiaji wa intaneti ya nyumbani kupitia njia ya broadband imekuwa ikiongezeka kwa utaratibu, huku watumiaji wa mtandao wa gigabiti wakiendelea kuongezeka. Kwa jumla, watumiaji wa intaneti ya broadband kupitia kampuni kuu tatu za mawasiliano, yaani China Mobile, China Telecom na China Unicom wamefikia milioni 680. Wakati huo huo, Idadi ya watumiaji wa simu za mkononi imekuwa ikikua kwa utaratibu, ambapo watumiaji wa simu za 5G wamefikia bilioni 1, ambayo ni takriban asilimia 60 ya watumiaji wote wa simu za mkononi nchini China. Zaidi ya watu bilioni 2 sasa wanatumia vifaa vya mtandao wa vitu vinavyotegemea mawasiliano ya simu vilivyoendelezwa na kampuni hizo tatu kuu za mawasiliano. Aidha, ujenzi wa minara ya msingi ya 5G nchini China unaendelea kwa kasi, huku uwezo wa miundombinu ya mtandao ukiboreka kwa wakati mmoja katika kipindi cha miezi 4 ya kwanza ya mwaka huu, kwa mujibu wa taarifa za MIIT.
China imepiga hatua kubwa katika ubunifu wa teknolojia na uendelevu kwa kuzindua msafara mkubwa zaidi duniani wa malori ya migodini yasiyo na dereva yanayotumia umeme. Shughuli hii ya kipekee inaendelea katika mkoa wa Inner Mongolia kaskazini mwa nchi hiyo. Simi Wanjala anaarifu zaidi.
Katika mgodi wa makaa ya mawe wa Yimin ulioko kaskazini mashariki mwa Inner Mongolia, malori 100 ya umeme yanayojiendesha yenyewe yanachapa kazi mfululizo. Malori haya ni ya kisasa yakiwa na uwezo wa kubadilisha betri ndani ya dakika 6 pamoja na kubeba hadi tani 90 kwa umbali wa kilomita 60. Msafara huo umetengenezwa na kampuni ya nishati ya Huaneng Group na unaendeshwa kwa nishati safi kabisa, ukisimamiwa na mfumo wa kwanza duniani wa upangaji wa kazi wa kisasa usiohitaji binadamu. Kampuni ya kiteknolojia ya China Huawei ndiyo inayotoa muundo wa teknolojia unaounganisha kila lori kupitia mtandao wa kasi wa 5G na mfumo wa upangaji kazi unaoendeshwa na akili bandia AI. Ili kuhakikisha usahihi hata katika maeneo yenye ardhi ngumu na ishara dhaifu, Huawei imeunganisha teknolojia ya Real Time Kinematic Positioning LiDAR na sensa za mwendo na kufanikisha usahihi wa hadi kiwango cha sentimita, jambo muhimu sana kwa kuweka magari sambamba na mashine za kuchimba madini na kuhakikisha usalama na ufanisi wa juu. Mgodi wa Yimin unakabiliwa na hali ngumu kama baridi kali, miamba laini na ardhi yenye maji, suala ambalo linazusha changamoto kubwa kwa teknolojia yoyote ya kujiendesha.
然后针对于线控底盘呢，我们是采用 一个 国产的一个品 牌电动机，我们是自 研的一个线传控程序。
Kiwango cha kawaida cha ufanisi wa magari ya kisasa yasiyo na dereva migodini ni kati ya asilimia 90 hadi 95, lakini katika mgodi wa Yimin tunalenga kufikia angalau asilimia 120 kwa kutumia magari 100 mapya.
这个线控呢，我们把自动驱动还有无人驾驶融合在一起，我们做了一个任务调度分配。
Utalii wa kuingia nchini China ulifikia viwango vya juu wakati wa sikukuu ya Dragon Boat Festival, yaani Duanwu, huku mamlaka ya uhamiaji ikiripoti kuvuka kwa mipaka kwa idadi kubwa ya wageni kutokana na sera za visa zisizohitaji malipo ambazo zimevutia wageni wa kimataifa. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Sikukuu ya Dragon Boat inayojulikana pia kama Duanwu ni sherehe ya jadi ya Kichina inayoadhimisha kumbukumbu ya mshairi wa kale wa Kichina Qu Yuan kutoka enzi za vita. Husherehekewa siku ya 5 ya mwezi wa 5 wa kalenda ya Kichina, ambapo mwaka huu iliangukia Mei 31. Kwa mujibu wa utawala wa kitaifa wa uhamiaji, takriban wasafiri wa kigeni 231,000 waliingia China bila visa katika kipindi cha likizo hiyo ya siku tatu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 59.4 ikilinganishwa na mwaka jana. Bandari za Beijing zilihudumia watu 178,000 waliovuka mipaka, wakiwemo raia wa kigeni 54,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 34.7 kutoka mwaka 2024. Mji mkuu uliandaa zaidi ya matukio 1700 ya kiutamaduni yaliyoambatana na sherehe za jadi na vivutio vya kisasa. Miji mikongwe ilipendwa zaidi na watalii, ambapo Xi'an ambayo iko kaskazini magharibi mwa China ilipata watu 17,000 wakivuka mipaka, ikiwa na ongezeko la asilimia 63 mwaka hadi mwaka. Katika mkoa wa Hubei ulio katikati mwa China na nyumbani kwa mshairi Qu Yuan, kulikuwa na ongezeko la asilimia 21.1 la watalii wa kimataifa waliotembelea maeneo ya kihistoria kama mnara wa ndege wa njano, wakitumia mtandao bora wa reli za China. Sera za kikanda zilipata umaarufu mkubwa, hasa msamaha wa visa wa miezi 6 kwa raia wa Korea Kusini na Japani. Tangu sera hizi zianze Novemba iliyopita, mkoa wa Liaoning kaskazini mashariki mwa China umepokea wageni 140,000 ikiwa na ongezeko la asilimia 40, ambapo asilimia 71 walikuwa kutoka mataifa hayo mawili. Katika mkoa wa Shandong mashariki mwa China, abiria 420 waliwasili kwa meli za kitalii kutoka Pyeongtaek, Korea Kusini mnamo Mei 31, ikiwa ni siku ya kwanza ya sikukuu, wakiwemo wageni 260 waliokuwa wakitembelea China kwa mara ya kwanza bila visa. Takwimu zinaonyesha kuwa wakati wa Dragon Boat Festival, idadi ya watalii kutoka Korea waliovuka mipaka katika Shandong ilifikia 11,000, ikiwa na ongezeko la asilimia 117.5 mwaka hadi mwaka. Ukanda wa Greater Bay Area wa Guangdong, Hong Kong, Macau ulikuwa kivutio kikuu wakati wa likizo hiyo kupitia mashindano ya mashua za Dragon yaliyoshirikisha timu kutoka maeneo yote matatu, zongzi za jadi za rangi tano na zongzi za barafu zilizovuma kama zawadi maarufu, zikionyesha mchanganyiko wa urithi na kisasa uliowavutia wasafiri wengi kuvuka mipaka katika eneo hilo. Bandari kuu za Shenzhen zikiwemo Luohu, Huangchang na Futian ziliripoti idadi kubwa ya abiria ya kihistoria. Bandari ya Shenzhen Bay ilifikisha watu milioni 20 waliovuka mwaka huu kufikia Juni 2, siku 45 mapema kuliko mwaka 2024, huku trafiki ya likizo ikiongezeka kwa takriban asilimia 30 mwaka hadi mwaka. Mipaka ya Zhuhai na Macau ilishughulikia safari 1964 za abiria ikiwa na ongezeko la asilimia 6.7 mwaka hadi mwaka, huku daraja la Hong Kong Zhuhai Macau likishuhudia ongezeko la asilimia 55 ya magari na asilimia 45 ya abiria ikilinganishwa na mwaka jana. Katika msimu huu wa mahafali ya vyuo vikuu nchini China, makampuni makubwa ya teknolojia yamezindua mipango ya uajiri wa wanavyuo moja kwa moja kutoka vyuo vikuu mbalimbali kwa lengo la kukuza kizazi kipya cha wataalam wa teknolojia. Ronald Mutie anaripoti.
Katika makao makuu ya kampuni ya Tencent yaliyoko katika mji wa Shenzhen kusini mwa China, waajiriwa wapya kama Chao Zijiang ambaye ni mwanafunzi wa sayansi ya kompyuta kutoka chuo kikuu cha mawasiliano cha Xi'an tayari wameanza mafunzo ya kina. Chao ambaye sasa yuko katika idara ya Cloud na Smart Industries Group ya Tencent ananufaika na mfumo wa ulezi wa pande mbili unaojumuisha mwongozo wa kiufundi na wa kibiashara.
我们按照既定的方案呢，会先学习 云技术啊、云作业的相关的一些知识、销售的一 些商务。
Mpango wetu wa mafunzo unafuata mtaala rasmi unaoshughulikia teknolojia ya mawingu. Kufanya kazi katika mstari wa mbele kunanipa uelewa halisi wa majukumu ya kazi za baadaye huku nikiboresha uwezo wangu wa kiteknolojia.
我可 以在 工作一线去实 际 的感受一下我未 来工作要自 己要干 一些什么，提高我相关的一些技能。
Mpango wa miaka 3 wa Tencent wa kukuza vipaji utatoa nafasi 28,000 za mafunzo kwa vitendo baada ya nafasi 10,000 kufunguliwa mwaka huu katika zaidi ya nafasi 70 za kiufundi na zile ambazo sio za kiufundi.
Zaidi ya asilimia 60 ya nafasi hizi mpya za mafunzo zinalenga wataalamu wa teknolojia, hasa walio katika nyanja za kompyuta.
60%以上是这 个科技类的人才，特别是跟计算机相关的。今 年尤其是大模 型的发展，我们对这 个科 技类的人才的需求更为旺盛。
Maendeleo ya haraka ya mifumo mikubwa ya lugha yameongeza mahitaji yetu ya wataalamu wa teknolojia. Miongoni mwa nafasi tunazotafuta kwa sasa, mahitaji makubwa yapo katika maeneo ya mifumo mikubwa ya lugha, kompyuta ya mawingu, data kubwa na uundaji wa injini.
那我们现在在招 的这种岗位当中呢，像这 个大模型、云计算，然后 大数据，包括引擎等方向的这个需求是占的最多的。
Mwelekeo huu unashuhudiwa pia katika kampuni zingine. Baidu imefungua nafasi 3,000 za mafunzo ya majira ya joto kwa wahitimu wa vyuo, ambapo asilimia 90 ya nafasi zimejikita katika masuala ya akili bandia, zikiwemo masomo ya mashine, uendeshaji wa magari bila dereva na maeneo mengine ya kiteknolojia. Kampuni hiyo pia imezindua mpango maalum wa watafiti wa shahada ya uzamivu na mafunzo kwa viongozi wa baadaye. Shen Wenhan ni mwanafunzi wa mafunzo ya uhandisi katika Baidu na anausifu mfumo wa mafunzo wa pande mbili wa kampuni hiyo.
提供了代码开发、架 构设计、产品思维或者一些其他软技能的在线课程。
Jukwaa la mtandaoni linatoa kozi za maendeleo ya msimbo, usanifu na miundombinu ya kiteknolojia na fikira za bidhaa pamoja na mafunzo ya ujuzi laini.
还 有另外一 个学习平 台是百度的 技术培训中心，它提供了 比较完整的算法工程师的学习地图，可以全面的提升 新员工 的算法设计、然后模型优 化和工程落地 的能力。
Wakati huo huo, kuna jukwaa jingine, kituo cha mafunzo cha kiufundi cha Baidu ambacho hutoa ramani za kina za kujifunza kwa uhandisi na algorithm kwa lengo la kuboreshwa kwa mfumo wa uwezo wao katika kubuni algorithm, kuimarisha miundo ya AI na utekelezaji wa kiuhandisi.
提 供了比较完整算法工程师的 学习地图，可以全面的提升新 员工的算法设计，然
Baidu inapanga kufungua nafasi 21,000 za mafunzo kwa kipindi cha miaka 3 ijayo, ikilenga kuboresha kiwango cha kugeuza mafunzo kuwa ajira za kudumu na kuziba pengo katika nafasi muhimu.
Mkakati wetu wa kupata vipaji unalenga wataalam wa ujifunzaji wa mashini, uchakataji wa lugha asilia yani NLP, na wataalam wa algorithm za mifumo mikubwa pamoja na watengenezaji wa programu.
Na kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China leo, Zakia Peng anatufahamisha kuhusu kupanuka kwa fursa za kiuchumi miongoni mwa wazee kwa kuzingatia mahitaji yao kama vile vifaa maalum.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China inatumia fursa ya kupanuka kwa uchumi wake wa wazee ambao unabadili sekta mbalimbali na kutoa sura mpya ya maisha kwa wazee nchini humo. Kwa kuwa na jamii zilizo na vifaa muhimu vya huduma kwa wazee na masuluhisho mengine yanayowalenga wazee na kusaidia kubadili maisha ya mamilioni ya watu.
Mpaka sasa China imejenga vituo 300,000.67 vya kutoa huduma kwa wazee kote nchini humo, na hapo sio tu mahali pa kuishi, bali pia wanapata uungaji mkono kamili, kuanzia msaada wa kila siku mpaka huduma za kitaaluma za afya. Kutokana na ngazi ya juu ya huduma, vituo hivi sasa vinakumbatia teknolojia za kiuvumbuzi ili kutoa huduma za ufanisi zaidi. Licha ya kutoa huduma bora za kimwili, vituo vingi vinalenga kuhakikisha maisha ya kijamii ya wazee yanaendelea kuwa ya kufurahisha na kuridhisha, huku shughuli mbalimbali za kuburudisha zikitolewa. Baada ya mwenza wake kufariki, Zhang Xiufang, mkazi wa Beijing, alihamia kwenye jamii hiyo. Mwanzoni, anasema alihisi upweke sana, lakini alipoanza kujifunza ujuzi mpya, kutafiti vitu mbalimbali anavyopendelea na kuwa na marafiki wapya, taratibu alianza kurejea katika hali yake ya kawaida. Wakati wakazi wengi katika nyumba zinazohudumia wazee wanaweza kutaka kuishi maisha ya utulivu na kutokuwa na haraka, wengine wamegundua tena mtazamo chanya wa maisha ya kustaafu na wanafurahia sana kuwa na shughuli.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第三课，他是谁？
Sasa tutajifunza maneno mapya. Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
他是谁？谁哪国人中国人中国人。
Sasa tutaangalia matumizi ya maneno hayo.
他
他。
他是
他是成龙。
他是成龙。谁
他是谁？
他是谁？哪
他是哪国人？
他是哪国人？国
中国。
中国人
中国人。
中国人。中国人。中国人。
他是中国人。
他是中国人。
Mtoto wa chura anamtafuta mama yake. Mtoto wa chura alitengana na mama yake. Tafadhali msaidie. Ni pale tu utakaposoma herufi za Kichina kwa usahihi, mtoto huyu wa chura ataweza kuruka kwenye jani la yungiyungi linalofuata na hatimaye kuungana na mama yake. Tafadhali soma.
他人国是谁？哪？
Yeye ni nani? Kuna picha nyingi za watu mashuhuri kwenye kitabu, lakini rafiki yako hajui ni nani aliyeko katika picha. Unaweza kumsaidia?
他是谁？
他是成龙。
他是哪国人？
他是中国人。
他是谁？
他是姚明。
他是哪国人？
他是中国人。
他是谁？
他是卓别林。
他是哪国人？
他是英国人。
他是谁？
他是章子怡。
他是哪国人？
他是中国人。
Kazi ya nyumbani ya leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza michezo ya maneno.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, ndipo tunapohitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii: mtu anayetosheka huishi kwa furaha zaidi. Mimi ni Khamis Darwesh, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.